Yes, baada ya kutoka Konde Gang officially, wasanii wawili Cheed na Killy wameanza kusafisha akaunti zao za Instagram. Basically ni katika kutangaza kwamba wanafungua ukurasa wao mpya kwenye project zao as solo artist, wanafungua ukurasa mpya kwenye maisha ya muziki kama wasanii ambao wako huru kwa sasa. Na hatua ya kwanza kabisa ambayo wameifanya basically ilikuwa ni kubadilisha biography zao, maelezo ambayo wanayaweka pale kwenye Instagram account zao. Haya ni maelezo ambayo yanarahisisha mtu ambaye anataka kufanya kazi nao au anataka kuwafahamu, akisoma kwenye bio pale anajua huyu ni msanii kutoka nchi gani na hizi ni rekodi ambazo amezifanya kupitia links ambazo ameshare pale chini. At the same time kwenye bio za wasanii Instagram panakuwa pana booking contacts. Umeona bana jinsi ambavyo unaweza kuwasiliana na management yake ili uweze kumpata kwa ajili ya collabo au kwa ajili ya show. Hiyo pia ni kitu ambacho unabidi ukibadilisha pale tu ambapo unaondoka kwenye record label, kwa sababu unapokuwa ndani ya record label panakuwa pana booking details au contacts za management yako. Lakini ukiondoka tu lazima uweke booking contacts za kwako wewe mwenyewe, kwa sababu watu directly wanakuwa kutafuta wewe, si ndio?
Yes, na hiki ndicho ambacho kimetokea kwa wasanii wawili kutoka Konde Gang Official, Cheed pamoja na Killy, mara baada ya kusafisha kurasa zao za Instagram na kubadilisha pia biography ambazo zilikuwa zikiwatambulisha kama wasanii kutoka kwenye record label ya Harmonize. Cheed amefanya hivyo na sasa hivi unaweza kufanya bookings ukiwa unamtaka yeye kupitia email yake official ambayo ameweza kuiweka pale kwenye bio yake ya Instagram. Ukifungua sasa hivi account kama inataka kufunguka hivi, lakini haionyeshi picha, lakini imeandika kuna post 35 akiwa na followers zaidi ya 200,000 na yeye akiwa amefollow watu 41 tu. For bookings unaweza kumcheck Rashid Mganga 255@gmail. Lakini kwa Killy pia ameweza kufanya hivyo hivyo, amefuta utambulisho wake ulikuwa ukimtambulisha kama msanii wa Konde Gang kwa sababu alikuwa ameandika pale kwenye bio yake signed under Konde Gang, lakini sasa hivi una mpata kupitia akaunti yake, lakini yeye hajaweka mawasiliano yoyote. For bookings ameacha wazi, lakini contact pia ameacha wazi, ameweka tu link yake ya YouTube. Unaweza kuendelea kuangalia kazi zake, lakini utambulisho wake sasa hivi yeye anajitambulisha kama ni musician from East Africa, lakini ni Singida boy kutoka Tanzania. So hiki ndicho ambacho unaweza kukuta kwenye Instagram za wasanii hawa hapa ambao walikuwa wakifanya kazi na Harmonize, ambaye record label pamoja na yeye mwenyewe ametangaza kuaga rasmi baada ya kusitisha mikataba nao. Hivi ndivyo ambavyo wanapatikana. Tuendelee kusubiri tuone, je, utaendelea kuwa artist ambao watafanya kazi peke yao au kuna record label ambayo itavutiwa nayo au watavutiwa nayo kuweza kufanya nao kazi mara baada ya kuondoka kwa Harmonize sasa hivi. Maoni yako ni muhimu sana kwenye hili, tuandikie hapo kupitia SamMisago TV.